On trending inayo story kuhusiana na meneja wa Diamond Platnumz anafahamika kama Sallam SK. Kama unakumbuka jana ilisambaa interview ya meneja mwingine wa Diamond Platnumz anafahamika kama Babu Tale, na alikuwa akijibu kuhusiana na swali ambalo aliulizwa na Dizzim Online kuhusiana na Sallam SK kuhusishwa na kuwapo au kuwa ameathirika na virusi vya corona. Ni virusi ambavyo vimekuwa tishio sana duniani sasa hivi, na kama ambavyo tumetangaziwa siku tatu zilizopita kirusi hicho hapo pia kimeingia Tanzania. So hofu kubwa ilikuwa ni kwa manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ambaye hakuonekana, na yamekuja maswali mengi sana, huyu jamaa yuko wapi? Na pakaja story pia huenda ameathirika na hichi kirusi. So Babu Tale jana alikuwa akipiga story na Dizzim Online, lakini hakuweka wazi kuhusiana na ukweli juu ya Sallam SK kuwa na corona. Lakini leo Sallam SK mwenyewe amekuja kwenye jamii kuweza kuliweka hili sawa. Naamini ni katika kuwatoa hofu mashabiki na washikaji kibao ambao wamekuwa wakiuliza sana kuhusiana na issue hii hapa ya yeye kupata corona. So Sallam amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno haya hapa na ameyasindikizia pia na caption: The results come back and I'm positive with coronavirus, but I'm doing fine now. Everything is going well. Be safe everyone out there. This too shall pass. Lakini maneno hayo hapo Sallam yaliyosindikizia na caption: habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia naishukuru serikali kwa maandalizi mazuri ya huduma ninayopata wodini. Kwenye kituo toka juzi nipo peke yangu kama nimekikodisha vile. Wahudumu wana ushirikiano mzuri. Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafsi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saa kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu. Tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Allah bless us all. Mwisho kunukuu. Na hii ndio ilikuwa caption ya Sallam SK leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alikuwa amekuja kuthibitisha zile taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa sana jana kuhusiana na kuwa na corona. So amethibitisha hilo na bado haijafahamika kwamba ugonjwa huu Sallam SK aliupata wapi, na tunafahamu kwamba mara ya mwisho alikuwa kwenye Europe tour na Diamond Platnumz. So watu pia wamekuwa wakihoji Diamond je, ameenda kucheki afya yake kuweza kuona kwamba huu ugonjwa pia hajaupata, maana haijafahamika pia Sallam hajaweka wazi hapa sasa hivi anatibiwa wapi, lakini pia huu ugonjwa ameupata wapi. So hofu kubwa pia iko kwa Diamond Platnumz kwamba huenda hata yeye pia anahitajika kucheck afya kutokana na comments za mashabiki tofauti tofauti baada ya Sallam kuweka wazi hili kwamba naye inabidi akajiangalie, huenda na yeye pia kirusi hiki kikaa huenda kimempitia pia Diamond Platnumz. Lakini pia Sallam SK amepokea comment tofauti tofauti za watu wakimjulia hali na kumtakia apone haraka, na msanii wake ambaye anamuongoza pia, namzungumzia Diamond Platnumz, alidondoka kwenye hiyo post ya Sallam SK na kuandika get well soon manager, akimtakia Sallam apone haraka ili waweze kurudi kwenye shughuli zao zingine za kimuziki. Babu Tale pia yeye alimwambia Sallam SK, ebu video tuone tujue kama mzima, unatutia hofu sisi watu wa Morogoro. Lavalava pia alisema pole sana meneja, insha Allah Mungu atusimamie. Mbosso alicomment get well soon boss. Salama Jabir, keep strong baby. Yatapita tu insha Allah. Watu kibao pia walidondoka kwenye uwanja wa comment wa Sallam SK kuweza kumpa pole. Namuona Mheshimiwa DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo pia aliandika get well soon Sallam SK, pole sana, na watu wengine kibao. Esma Platnumz, Mungu akuponye meneja. AY itapita hii arbabu, watu wanapanikishana sana, mgonjwa unachati kama nini, get well soon Sallam. So hizo ni comment tofauti tofauti kwa Sallam SK. Na Real pia, moja kati ya watu ambao walikuwa wako chini ya management ya Sallam, naye pia alidondoka kwenye uwanja wa comment kuweza kumtakia heri Sallam SK kwenye hiki ambacho anapitia. Asante sana kwa Vunja Bei kwa kuwa na Vunja Bei Store wanasimamia muonekano na niko nao hapa kwenye On Trending. Wanakuambia fika madukani kwao Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani uweze kubadilisha muonekano wako utoke kijanja. T-shirt kali, jeans kuanzia shilingi 19,000, lakini raba na sandals na vitu vingine kibao kwa ajili ya kukupendezesha wewe kijana wa kileo. Fika Vunja Bei. Dodoma pia wana tawi lao lingine kubwa. DStv wanakuambia jiongeze tukuongezee, wewe jiunge tu na familia ya DStv kama sio mwanafamilia kwa kununua kingamuzi cha DStv, alafu unapoweka kifurushi wao wanakuongezea zaidi. Jiongeze tukuongezee, na ni DStv ndo ambao wana huo mpango mzima na tuko nao pia hapa kwenye On Trending. Dondosha comment yako hapo, mimi nitaicheck, lakini endelea kutufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, then unatana notification, unakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka, kila ambapo.